Hello, mambo vipi? Karibuni tena leo kwenye YouTube channel yangu. Na siku ya leo nimewaletea kitu kingine tofauti kabisa. Haya ni majani ya mwarobaini. Majani ya mwarobaini haya yanatumika kutibu mtu kama una mba, upele, ngozi labda ile sehemu zilizoungua na jua, kuungua na cream. Hii inaitwa kwa Kiingereza neem leaves. Hii neem leaves ndio mwarobaini. Ni nzuri sana kwenye masuala ya ngozi. Vile vile hii nimeweka pia kwenye zile product zangu, vile vile nimeiweka hii. Leo nitaenda kuwafundisha jinsi ya kutumia haya majani ya mwarobaini. Haya ndo majani yetu ya mwarobaini, na vile vile tutatakiwa tutumie na hivi, maana hivi pia vina madini fulani ambayo yanatakiwa kwenye ngozi, ambayo ni madini ya vitamini E, hivi mbegu mbegu vyake. Kwa hiyo hivi pia tutaenda kuvitumia, lakini hata ukipata jani tu peke yake kama hili unaweza ukatumia, hamna shida. Vile vile tutahitaji unga wa mahindi kiasi kidogo kama hiki. Nitaenda kutwanga hii mwarobaini. Unatakiwa unaikatakata, unatoa haya matawi na hivi vile vile bila kuvisahau, then unatwanga, au unaweza ukablendi au ukatwanga kwa kutumia kinu, au unaweza ukablendi. So nitaenda kuvitwanga vitu vyangu afu nirudi kuonesha baada ya kutwanga ni nini unatakiwa kufanya. Haya ndo majani yangu baada ya kuyatoa, unaweza ukayaona. Lakini kabla ya yote unatakiwa kuosha ili kuondoa vumbi ile na some bacteria zinazoweza kuwa kwenye huu mmea. Kwa hiyo tutatakiwa tuyaoshe kwanza kabla ya kuyatumia. Unaosha tu kawaida vizuri. Baada ya hapo tunatumia blender. Mimi nitatumia blender sababu sina kinu. Kwa hiyo nitaweka kwenye blender ili niende kuisaga. Then nitaweka maji kiasi kidogo kwa ajili ya kusaidia wakati wa kublend. Kidogo tu. Yanatosha. Then nitaenda kublend. Baada ya kublend hivi ndivyo jinsi inavyoonekana. Baada ya hapo tunaichuja kwa kutumia mchujio. Tunapochuja haya pia hatuyatupi, maana yana kazi. Kwa hiyo nitayatunza hapa, alafu nitawaonyesha kazi yake pia. Tunaendelea kuchuja yote mpaka iishe. Kwa hiyo tutakuwa tumepata juisi. Hii ndio juisi ya majani ya mwarobaini ambayo ndio tutaitumia. Lakini kabla ya yote hii pia tutaitumia haya makapi yake. Vile vile tutahitaji sasa ule unga wetu wa mahindi. Napo kwenye unga tutachukua vijiko viwili vya unga wa mahindi, maana sitaki mchanganyiko ukawa mwingi sana. Kijiko cha kwanza, Kijiko cha pili, tutachukua kijiko kimoja cha majani ya mwarobaini, cha pili, cha tatu, then tunachanganya. Mchanganyiko hautakiwi kuwa mzito sana wala mwepesi sana, kwa hiyo tutaongeza tena kijiko kimoja cha majani ya mwarobaini. Then tunachanganya vizuri mpaka mchanganyiko uwe smooth. Hivi ndivyo jinsi mchanganyiko unavyotakiwa kuwa. Hautakiwi kuwa mwepesi sana au kuwa mzito sana. Vile vile kama utakosa unga wa mahindi unaweza ukatumia unga wa dengu au unga wa mchele. Lakini majani ya mwarobaini ni mazuri sana hasa kwa matatizo ya ngozi, hata kiafya pia majani ya mwarobaini yana kazi nyingi sana. Kwa hivyo ndio mchanganyiko wetu tutakao kuwa tumeupata na jinsi ya kuutumia. Haya majani unaweza ukayaanika ukayakausha, afu ule unga wake ukawa unatumia kuchanganya na labda asali, au unaweza ukachanganya na maziwa na ukatumia kama maski. Vile vile hii inaweza ikapunguza tumbo, unakuwa unachanganya kiasi kidogo kwenye maji ya uvuguvugu na kunywa mara mbili kwa siku. Kwa hiyo haya majani pia haya makapi unapokamua yale maji yake hutakiwi kuyatupa, unaweza ukayaanika ukayatumia tena. Tutaenda kuweka sasa usoni. Baada ya kuwa nimepaka, nitasubiri kwa muda kama wa dakika 15, then nitaenda kuosha uso wangu, nirudi kuwaonesha ni kwa jinsi gani umeonekana. Unaweza ukafanya hivi at least kwa wiki mara tatu na unakaa dakika 15 ndo unaosha. Nitarudi kuwaonesha ni jinsi gani uso wangu unaonekana baada ya kuwa nimeuosha. Hivi ndivyo jinsi uso wangu unavyoonekana. Unaweza ukaona uko tofauti na ulivyokuwa mwanzo. Kwa video nyingine nyingi usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kushare. Vile vile kama mtu anataka kuwa wakala, anaweza akanitafuta kwa namba zangu za simu ambazo ni 0762 03 23 77. Hicho ndo niliamua kuwaletea leo.